Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinatV, kama ilivyo ada yetu tumekuwa tukifanya exclusive nyingi, tukiona jambo ambalo alikiwafikia Watanzania au Watanzania wanataka kujua kiundani zaidi, waka tunafanya hizo jitihada na tunafanikiwa kwa kiwango kikubwa na mmekuwa mkitusupport. Tuko na kijana ambaye aliposti clip ambayo inamuonyesha Violet wa Matonya, ambaye kipindi hicho sisi tulikuwa tunajua wimbo wa Violet ulivyokuwa wimbo mkubwa, na kijana akafanya namna ambayo akumuonyesha yule dada kwamba ndo alikuwa video vixen na nini, na hali yake ya kimaisha kikweli haikuwa nzuri. Tuko na huyu kijana ambaye ndo alikuwa sosi, na tumeona ni vyema pia tukupige naye story kama BinatV. Mambo vipi kaka?
Fresh na kweli kama kawaida.
Mzima kabisa. Kule Instagram na social media zako unajulikana kama mzee wa mastori, au nimekosea?
Mzee wa mastori. Hapa story.
Au sio?
Watoto wanafurahi.
Watu wanafurahi.
Yeah.
Nimeiona hiyo ndo identity yako.
Yeah.
Safi sana, hongera na umefanya kitu kikubwa sana. Tuambie, wewe ulimfahamu vipi Violet kwanza?
Mimi Violet bwana nilimfahamu kupitia watu ambao wapo naye karibu, ndugu na wajumbe, mwenyekiti. Kwa hiyo mimi kufanya ile clip niliguswa kutokana na maisha yake aliyokuwa anaishi. Na alivyoelezea kwamba yeye ni Violet wa Matonya, kwa sababu mimi nilimfuata nikamuuliza, wewe ni Violet wa Matonya, kwa sababu inasemekana watu wanasema wewe ni Violet, akasema ni mimi. Kwa hiyo nilivyokuwa natazama ile video ya Matonya, ile video ilikuwa ni wimbo bora kwangu.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho ikanigusa, nikasema maisha gani ambayo wewe upo nayo hivi? Jinsi mnavyomtazama yule dada, hali yake, jinsi anavyoishi maisha yake ndio vile. Kwa hiyo hata watu mtaani, ndugu zake, majirani wakawa wanadai bwana huyu ndo Violet wa Matonya. Lakini kwa kipindi kile mimi sikuposti, najua nadhani ilikuwa ni mwaka jana.
Kumbe ulishuti muda mrefu.
Sikushuti muda mrefu, nilitaka kwamba kujihakikishia
Baada ya kumjua. Ulimjua muda mrefu.
Nikazidi kumfuatilia ila wajumbe na mwenyekiti baada ya kupiga naye story wakanambia ndo yeye. Kwa hiyo yule dada akawa anaomba msaada, kaka yangu naomba unisaidie. Nikamwambia mimi sina cha kukusaidia zaidi ya kupeleka kwa wananchi wakuone, wakufanya nini, wakusapoti. Kwa hiyo Mungu sio Asmani, nilimchukua klipu na kama mnavyomuona akijielezea kwamba yeye ndo Violet wa Matonya, nikaposti na Mungu kasaidia ile clip wa Tanzania ikawafikia, wameiona.
Ikawafikia.
Kwa hiyo wakahitaji wafanye naye interview, wamsaidie. Kwa ndo kama hivyo. Kwa yeye anadai ndo Violet wa Matonya. Sasa mtu anayejiita Violet wa Matonya utamkataa?
Na yeye ndo
Na yeye ndo anasema. Na watu kwenye comment tunaona kwamba wanasema ni yeye na wanafanana. Sema kutokana na hali ya maisha, maisha yanabadilika, ndio unamuona yupo kwenye hali ile. Lakini mimi sikusema ni Violet wa Matonya. Yeye ndo aliyesema ni Violet wa Matonya. Kwa hiyo Mungu tuwafanye wepesi watu msapoti wa Tanzania, na kama yupo Violet mwingine wa Matonya, narudia tena, kama yupo Violet mwingine wa Matonya, kwa sababu kwenye comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba kuna Violet wa Matonya yupo, na mimi mwenyewe nitamani kumuona, lakini huyu bado anakanusha, anasema ni mimi mwenyewe, Violet wa Matonya ni mimi. Kwa hiyo Watanzania, naomba msapoti kwa mwenye nacho chochote, kama anaweza kumsaidia asaidiwe. Mimi ninachotaka asaidiwe huyu dada.
Kabisa. Kwa sababu pia ni Mtanzania na ni mtu anahitaji msaada, nadhani kuna namna ambavyo wanatakiwa tu wamshike kwa namna yoyote.
Yeah.
Kabisa. Umefanya jambo kubwa na jambo zuri kama kijana, kama mtu ambaye umeguswa na mtu yoyote anaweza kufanya kile ambacho umekifanya. Maisha yako wewe, maisha yako ni huku huku Yombo Dovya?
Mimi ni mkazi wa Temeke, lakini mitaa ya Rumo, Jeti Rumo hapo wa airport. So nafanya shughuli zangu, mimi ni nafani ya kunyoa, mimi ni designer, pia mimi ni mwimbaji.
Waga pia unaimba.
Mimi ni mwimbaji na nina kazi zangu. Kwa hiyo Watanzania msubiri watu msubiri vitu vikubwa, lakini
Pia watumie Watumie nafasi pia kukusupport.
Kunisupport, msahau kunifollow kwenye mitandao yangu TikTok, Instagram, endeleeni kunifollow ili mjue kwamba mzee wa mastori ni nani zaidi.
Hiyo kwa hem, tuimbie kidogo mzee wa masauti, nisije ka mastori, nisije kakuacha kumbe una mambo mazuri.
Yeah. Nao ni upendo na ni mapenzi na tunapendezana, wao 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 wao, tunapendezana, wao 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 wao, mimi nataka tuishi wote milele, tunapendeza. Oh baby, mi na wewe penzi yetu lifike mwisho milele. Yeah. Nadhani kazi zipo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni
Na kwenye social media unatumia hiyo
kwenye kwa kazi kwa sanaa mimi natumia naitwa Melody.
kwa usanii
Naitwa Melody. Kwa hiyo huku kwa mzee wa mastori, kwa sababu watu walikuwa wanapenda story zangu, wanabeba tuletee story, mzee wa mastori tupe story. Kwa hiyo nikawa naitwa mzee wa mastori hivyo hivyo, ni mzee wa mastori, lakini kwenye sanaa mimi natumia jina la Melody.
au sio?
Yeah.
Mimi ni kushukuru sana, lakini nadhani pia umeongea vizuri, Watanzania wamguse dada Vaileth na wamsaidie. Naamini sasa hivi kuna namna ambavyo umetengeneza mazingira mazuri ya yeye kukaa angalau apate chochote kitu na nini.
Yani kwamba wamsupport, yani huyu dada anahitaji msaada, sio huyu.
Yes.
Yani huyu atakuwa ni kioo kwa wengine. Wanahitaji kusaidiwa madada kama hawa wengi. Mimi ninachohitaji asapotiwe, atoke kwenye hali yake kama anavyosema yeye ndio Vaileth wa Matonya. Wamuone watu wamshike mkono. Sisi tunachotaka Watanzania tusaidiane, dada wa watu akae kwenye maisha mazuri, maisha yaendelee.
Kabisa. Mimi ni
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.